Wenzangu, mimi kwa majina naitwa Kolo, spika wa bunge hili la Embakasi chapter. Mimi la kwanza nataka kusema congratulations Charlene Ruto kwa kupata ndoa yako jana. Najua Wakenya wote wamefurahia, na mimi nataka kukashifu yule mama ambayo mnaongelea hapa, sijui ni msichana ama mama wa Jinjibad.
Mumama, single mother.
Huyo mtu huyo
Single mother.
Lesbian.
mtu tumsamehe kwa sababu akili yake si mzuri.
Kama sipika.
Mara ya kwanza Raila alipokufa, huyo mtu tuliona akiwa ameharibika kichwa.
Anacheka tu.
Sisi wakati tulikuwa tunalia, yeye alikuwa ana celebrate.
Hana akili.
Yeye mtu hana akili vile mnasema. La pili ndio huyu msichana wa Ruto amepata ndoa yake, anaenda kukashifu, anaongea vitu za
Na hajaoleka hata yeye.
Wivu inamsumbua.
bwana. So mimi nataka kusema kwamba huyo mtu akili yake ni mbaya, sisi wa Kenya tumsamehe.
Yeye ni wa Rainbow.
Nikiingia kwa mada nataka kusema hivi, watu wa tutam ambao ni broad base, haswa watu wa ODM, mimi nasema tu na asante sana kwa organization yenyu ambayo mnafanya huku, lakini naomba tafadhali, saa hii ni heri tuseme tu ukweli.
Atwoli. Atwoli. Kweli sana.
Sisi saa hii tunataka uongozi kwa kila jamii, hata zile ndogo. Na sisi kama Waluhya, nasikia Oparanya anataka hiyo kitu. Mimi naweza ambia my brother ama my father Oparanya, tafadhali wewe umekuwa Waluhya, sisi tumekuwa kwa hiyo uongozi wa deputy kwa muda mrefu. Nikiangalia hata Wajaluo pia tumeshakuwa kwa deputy. So hakuna ubaya tukisema ya kwamba jamii ndogo kama ile ya Coast pia ipate hiyo kiti, itakuwa ni sawa.
Kabisa.
So mkisema hata watu wakuwe deputy president, mimi naweza kubali.
Patie hii kofia. Patie hii kofia. Chukua hii kofia. Va, va, va.
Mupatie pia hata Joho. Mimi navaa, mupatie hata Joho pia, kwa sababu hawa wakubwa, hawa watu wengine
Kabisa. Hey. Hapo sasa niko na wewe.
Unatusaliti hapa.
sio kusaliti.
Bwana, wacha mtu bwana.
Unajua mimi ni spika
Sio ni utu wa one time.
Maoni.
na mimi ni spika na mimi sina ile ati naweza kuwa na ile chuki ama nikuwe na
Mwambie Joe atoe kitu bwana.
Wewe niko na wewe hapa.
ukabila ama nikuwe na nini kwa uongozi yoyote ama kwa mrengo wowote.
Eh. Eh.
Mimi hizi mirengo zote nazipenda. Ni kwa ile tu kwa sababu unaweza kuwa
Pia ni Wakenya.
unapenda mtu fulani, lakini sasa siwezi kuwa na ukabila kwa sababu ati sasa napenda mtu fulani ama nini. Hapana, hiyo sio siasa. Mimi nasema ODM tafadhali mupatie Joho kwa sababu hii deputy Wajaluo tumekuwa nayo.
Achukue hiyo kitu.
Kama hao hawakutusaidia, hawakutusaidia.
Kabisa.
Sisi Waluhya tumekuwa na deputy wengi. Kama hawakuweza kutusaidia, hawakutusaidia.
Kabisa.
Sasa mimi naomba tafadhali tuangalie hizi jamii ndogo. Mkipatia Joho, kama yeye pia atasaidia watu wake wa Coast itakuwa sawa. Kama hata wasaidia, then next time tupatie tena jamii nyingine. Na hivyo ndio uongozi inafaa iende. Na ndio maana tunasema kila kabila saa hii inataka iongoze. Ni heri tu tuseme ukweli. Saa hii kila kabila inataka iongoze. Sio kwa sababu tu ati kabila moja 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 ndio itakuwa kwa uongozi.
Hiyo ni ukweli.
Wakikuyu mmeshakuwa kwa uongozi ya upresident.
Mpaka wakakufa.
Haya, Wakale mmekuwa kwa upresident. Sasa imebaki Waluhya pia wakuje, Wajaluo pia wakuje, Wakisii pia wakuje, na hizo kabila zingine Waturkana na hao hata kama Noria pia watakuja, wakuje.
Mpaka Wakamba. Eh, eh.
Sisi tunataka uwazi.
Masai.
Hata Masai wakikuja ni sawa.
Eh.
Tunataka kila kabila iongoze.
Mpaka Wakuria.
Hatutaki kuwa na kabila mbili ndio zinaongeza ama kabila tatu ndio zinaongoza. Nikirudi kwa hii mada ingine ambayo mmeleta hapa ya huyu mzee wetu ambaye ni Atwoli. Atwoli, sisi kama Waluhya
Power. Kwa majina ni Achibunge Chair Lady.
Ehe.
Jenzi Badi.
Ya wajinegi.
Jenzi Badi. Jenzi Badi. Jiangalie vizuri na ujiulize katika hiyo umri uko nayo. Hauna boyfriend? Hauna mwanaume?
Mimi niko hapa.
Ni demu wangu bwana.
Kaa na huko.
Hiyo mdomo yako kubwa hii yenye inanuka ndio maana hata wanaume hawakutaki.
Ehe. Kama. Hey.
Hawajui hata watakisi wapi.
Hey.
Mbona unaingilia maisha ya Charlene? Charlene amekushinda mara 100, ameshapata bwana. We uko hapo bado, fanya kazi ya kumasaji.
Afuate fuate Sifuna.
Au wanaume wenye umemasaji wote mpaka Sifuna, mbona hakuna mwenye hajakutongoza hata mmoja?
Iya.
Koma kwa Charlene. Charlene amepata maisha yake.
Koma! Kabisa.
Tafuta maisha yako.
Kasipul ameninyang'anya.
Wachana na wanawake wengine. Tafuta maisha yako.
Atafuta Orengo.
Jiangalie na ujijue ni kwa nini hujapata mume. Ni kwa nini hujapata boyfriend. Shame on you.
Chukua Orengo.
Shame on you. Unasema ati kitu baya ifanyike pale. Kulikuwa na watoto pale, kulikuwa na wamama wakubwa, kulikuwa na wazee.
Eh.
Kitu ingefanyika, wacha hiyo mashetani ikurudie wewe.
Mpaka youth leader alikuwa hapo. Sindwe.
Shetani kurudie familia yako.
Kwanza watu wa one muoleke hata nyinyi.
Ulimi ni kiumbe kidogo na inaweza jenga na inaweza haribu.
Muoleke watu wa one term.
Huo ulimi wache ikurudie.
Wasichana wengine wanatusumbua hapo watu.
Gen Z Badi, can you show other young kids or young girls a good example of a Gen Z
Na wewe unazaa kweli?
Yes.
or of a youth leader?
Talk in English.
Wewe mnafanya vijana wengine waonekane vibaya.
Talk in English. Talk in English. Talk in English. Continue English.
Charlene Ruto sijali.
Nani Jinze Bade?
Talk in English.
Wewe.
The other day, Baba rested.
Hey.
You were online all over celebrating.
Mapua kubwa huyu.
Celebrating with no in Sega.
Today, yesterday, Charlene was getting his husband married, a legal married.
Hey. Married, married. Married.
Unadhani yeye ni poko kama wewe wa nini?
Owivu.
Taka, taka.
Wa watu wanapakiwa Koinange.
Koinange. Hey.
She's not your type.
Nyamavila.
Ama Sabina Joy, ama Nyamavila.
Nyamavila. Kayoleka.
You are very stupid.
Kuja hapo.
You are idiot.
You are a maggot.
Umbwa bila mkia.
Yeah,
Takataka.
Ng'ombe hii.
Heshimu wengine.
thank you.
Dumu.
Charlene ndiye anaongea.